Wakazi, hakika nimefurahi sana kukutana nyinyi ndugu zangu. Ni takriban miaka 20 na nilipita hapa na leo nimepita na kuwakuta ndugu zangu. Hamjambo lakini? Marahaba. Au hamjambo kimtindo? Eh? Mko poa? Yaani kwenye maisha haya tunayoyaishi nyinyi mko poa? Eh? Nani ana uhakika wa kula milo mitatu hapa? Yupo? Hivi ikitokea malaika akashuka hapa akasema mwenye 50,000 anakwenda peponi, wangapi watakwenda? Tutabaki wote. Maana yake hatuna maisha poa, si ndio? Sasa kama hatuna maisha poa, tafasiri yake wakati huu ni wakati wa Mungu ambao ameuleta mikononi mwetu. Ameuleta mikononi mwetu kwa sababu gani? Mimi, Mama Samia na wengine 15 tumeacha majumba yetu kuja kuwatafuteni nyie kuomba kazi. Ibara ya 8 ya katiba nchi yetu imesema serikali itatoa mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo nyinyi ndio ambao mnaipa mamlaka serikali. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, nyinyi ndio matajiri, mnaniajiri mimi ama mnamwajiri Samia ama mwingine yote awaye. Kwa hiyo kama nyinyi mabosi alafu hamna hela, mnadhani ni staili yenu hiyo? Hapana. Sasa nikuombeni ndugu zangu, ikifika Oktoba 29 mkafanye maamuzi sahihi. Chama chetu kimeteua mgombea udiwani shupavu kabisa. Ukimwona mtu kasoma sheria, maana yake anajua haki zake na kuwatetea wenzake. Dunda amesoma sheria. Hatukukosea. Hatukukosea kwa sababu tunajua madhila na shida mnazozipitia. Ninatambua kwamba hata zahanati yenu ambayo ilikuwa mnategemea kutibiwa, watu wamekula pesa, si ndio? Tutawapeleka mahakamani kupitia Dunda. Watu watafungwa. Kila aliyekula senti lazima ajibu, kwa sababu sio fedha yake, ni fedha ya umma, na wenye umma ni nyinyi. Sawa sawa. Na mimi mtani wenu Mnyamwezi nitasimama naye Dunda katika vita hiyo, ili zile fedha zikirudishwa, wazee wetu, kina mama, watoto, kina mama wajawazito, watu wenye uhitaji maalum wapate matibabu bure. Hiyo ndio ilani ya chama chetu. Sawa sawa. Tunahitaji kuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia haki na wajibu na mwenye uchungu na ndugu zake. Ukimwona mtu kasoma sheria, maana yake amesoma kutetea. Dunda ana digrii 2 za sheria. Msiwasikilize wale vilaza waliokuja jana, ni jana eh? Kuna mtu mmoja pale tuna kazi naye, iwe nimeshinda iwe sikushinda, ana tuhuma ya Jamhuri ya Muungano, mikono yake inanuka damu, nitashughulika naye ili damu ya mpendwa yule aliyepoteza maisha lazima ailipe. Nimemsikia akizungumza, oh, Dunda sijui mnamchagua na hamahama, anafanyaje? Vyama viko 19, si ndio? Ili ninyi mchague mnakwenda wapi. Kwa hiyo ukiona chumba unachokaa kinavuja, unahamia kizima. Na huyu amehamia kwenye chama cha nyumbani kwenu. Chama hiki muasisi wake ni Christopher Ruben Mtikila marehemu. Si alikuwa mtu wa Iringa yule kabla haijawa Njombe? Mimi nimeshika chama tu hiki, lakini hiki chama wenyewe ni nyinyi watu wa Iringa. Kwa hiyo amerudi Dunda kwenye chama chao. Na juzi nilikuwa kule Milo kuzuru kaburi la mwenyekiti wetu kule Njombe.
Dunda, hujakosea, lakini nataka nikuagize hapa, wakikupa dhamana wakakupigia kura Oktoba 29, hawa watu walioko hapa, na mimi nitaomba kujumlishwa kwenye hiyo kesi, kwa sababu aliyepoteza maisha ni mwanadamu mwenzetu. Tuchemke naye mpaka dakika ya mwisho. Huwezi kuwa unanuka damu. Matusi haya ni kukukejelini nyinyi, ili mkimchagua mtu anayemtaka.